Mtoro TV.
Baada ya haya sasa, na Sheikh Mahmud amekazia bado robo saa, lakini ratiba tuliokuwa nayo tuimalize kiasi cha haja. Ni kuombe Sharif Swaleh walau dakika 3 uweze kusema chochote, kwa sababu wewe ni sahibul maqam. Kisha baada ya hapo tutamuomba Sheikh Adam na yeye aseme chochote. Asipotaka kusema ni yeye, lakini tutakuwa tumempa nafasi yake shekhe wetu. Kisha baada ya hapo itakuwa ni moja kwa moja kuweza kumsikiliza mgeni rasmi, kaimu shekhe wa mkoa Sheikh Walid bin Sheikh Al-Hadi. Sharif Saleh, fale tafadhal mashkuran. Tunakuombeni radhi viongozi wetu kwa muda huu, lakini hadhira pia vile vile.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yangu hayatakuwa mengi, yangu ni dakika 5 ama 3 ikizidi. Nimefurahi sana kwa hii shughuli anayofanya Bobdeo, shughuli kubwa sana na ni kitendo kizuri sana. Anatufundisha sisi na kufundisha wanafunzi wa Said Hussein Badawi kumkumbuka babu yao, baba yao, mlezi wao. Na hapa niko mbele ya wakubwa zangu. Kwanza nitamtaja Ustadh Adam, huyu ni mzee wetu, ndio aliobakia katika wanafunzi wa mzee na tunamheshimu sana, ni baba yetu, ni mzee wetu. Na upande wa kushoto kwake Ustadh Adam, ama kulia ni Walid. Walid anamwakilisha ndugu yake Ustadh Adam Al-Hadi. Hawa walipata tabu sana na mzee walipokuwa katika msikiti wa Badawi. Katika historia iliyosikia Ustadh Adam alisema kulikuwa kuna mbuyu pale waliovunja muda wa miezi 6 ama 3, yeye na Ustadh Al-Hadi. Ni kazi kubwa sana walifanya, na ule msikiti waliujenga na mkono wao mwenyewe. Mzee kanambia, Ustadh Adam kanambia, walikuwa wakiujenga ule msikiti kwa mkono wao mwenyewe. Iliyobaki kwa wanafunzi wa mzee na iliyobaki kwa watoto wa mzee. Tusikae tukakaa kimya bila kufuata mwenendo wa mzee. Mzee alitufundisha tabia nzuri, alitufundisha mwendo mzuri, alitufundisha adabu nzuri. Sasa sisi tumekaa bado shughuli zake hatujazifanya, tumekaa tu. Watu mzee wao akiondoka ama shekhe lao akiondoka huendeleza lile jambo lake, lakini sisi bado katika upande wa Said Hussein Badawi, kutoka watoto mpaka wanafunzi, bado hatujaanza harakati za mzee aliyotuachia. Na mimi nasema harakati hiyo haiko muda mrefu itaanza, na mimi mwenyewe nitaweka makao Dar es Salaam, Morogoro, Lushoto, na inshallah hiyo kazi tutaifanya kwa nguvu sana, kwa sababu mzee alituachia mengi, na mzee alitufundisha adabu nyingi nzuri, alitufundisha fikra nyingi nzuri, alikuwa akitupenda sana sisi mzee, kutoka watoto wake na wanafunzi wake. Mapenzi ya mzee alikuwa ni makubwa sana kwetu, manake mpaka mara nyingine inastaajabisha. Mzee, mimi mtoto wake naweza kuingia ndani ya nyumba kainuka, kaniinukia. Mzee tabia yake yoyote anaingia kwenye nyumba atainuka, hawezi kukaa chini hata dakika moja. Alifundisha watu adabu nyingi sana nzuri. Rafiki yake rais mstaafu, kama sikukosea, alipokuja Mambrui kumwangalia, akiingia tu pale ndani ya nyumba kumwangalia mzee, walivyokumbatiana wote walitamka tutaonana peponi, na huku wanalia na waona na macho. Na mzee Al-Hassan mmoja alisema, mimi nimepata tarbia nzuri sana kwa Said Hussein Badawi, ameniongoza sana, amenifundisha khushuu sana, na ni kweli ule mtu alikuwa ni wa ajabu sana. Na nikiwapa ndoto yake moja aliyoifanya mzee, na mimi niko, tulikuwa Entebbe, tumekaa Entebbe na msafirisha mzee kwenda, alikuwa anatoka wapi pale Entebbe anaelekea Nairobi, akalala kwenye kiti pale, namwangalia mzee amelala, mara ameshtuka, anambia Swale, safari imevunjika ya kwenda Nairobi, wacha nirudi Jinja nikaonane na babake Ahmad Al-Hadi Hatim, Ahmad Al-Hatim. Nini mtume amenituma.
Mzee akutuma nini? Mimi niko, ananiambia kuna maulidi yalikuwa yanafanywa Watamu, waliyasimamisha muda mrefu, kamwambie yale maulidi yarudishe. Kwa hivyo yale maulidi yalirudishwa kwa amri ya Mtume mwenyewe kupitia kwa mzee. Huyu mzee mambo yake mengi sana tunaweza tukasema mkaona labda hawa jamaa wanazidisha, watashindwa kusema, na mwingine yanahofisha kusema. Maana tunaweza tukasema mumezidi, kwa hivyo hatuwezi kuyatamka mengine. Hapa alipofika ndio haya ilipokuwa, isipokuwa nawaambia wanafunzi wa mzee nyote mko upande ule na walioko hapa juu wote, tupate tabia za mzee, tuwe wanyenyekevu, tuwe watulivu, tuwe ni watu wenye heshima na adabu kwa kuzungumza mbele ya watu, tuwe na watu wenye kuheshimu watu kama mzee alivyowafundisha namna ya kuheshimu. Kwa hivyo sina mengi ya kuzungumza, naangalia time na nashukuru watu wote walioko hapa, kutoka ndugu zangu, walimu wangu, family yangu yote iko hapa, na tunamshukuru Babdeo. Mungu akupe nguvu, akupe afya, hili jambo liendeleshe, na mwakani inshallah tusimwache peke yake Babdeo, tumsaidieni, tumsaidieni kwa hizi gharama anazozifanya. Hata mkisema oh, Babdeo anafanya anataka kula, ndio ana haki yake ya kula. Angalia hizi zombo zilizoko mbele yenu vidogo, angalia kazi anakodisha holi ndogo, na yeye anatumbo anataka vile vile kibakia apate. Kwa hivyo hiyo lugha isitumike kabisa. Babdeo, endelea na tuko na wewe na tutakusaidia kwa hali na mali. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.